Njoo, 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 njoo. Ehe, hapo tukikuombea litakalotimka, hivi viti vyote vitakuwa hapa havitoshi, kwa sababu wanarudi kwa visa vikubwa sana. Vuka, niangalie mimi, sina fedha wala dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nitakupa. Utoke katika vifungo. Tunaachilia nguvu hii inayogusa watu na kuwakagua. Najua mtu huyu aliyesimama mbele ya madhabahu hii, haya maroho yaliyo ndani yake ndiyo ninayozungumza nayo, kwa sababu hayana mamlaka. Huna cha kuweza kusimama ndani ya madhabahu hii. Na wewe uliye ndani ya mwili huu, hata kama ungevaa majoka milioni, wewe uliye ndani ya mwili huu, baba yenu Ibilisi alianguka kutoka mbinguni, na wewe na kupiga chini, kwa sababu hutoendelea kutesa maisha ya mtu huyo. Nguvu hii inaugusa kitovu hiki, mwinue huyu, mwinue, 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 mwinue. Panga la madhabahu hii, ingia, pita juu ya mtu huyo, naangusha kazi hizi za shetani katika jina la Yesu. Huyu aliye ndani ya mwili huu anayetafuta visasi juu ya mtu huyo, naachilia nguvu hii inayopasua mawe katika milima, uchawi huu wa milima. Natuma nguvu hii katika sikio hili iweze kufungua kinywa cha roho hii iliyojificha ndani ya mwili huu inayotabisha maisha ya mtu huyu, ikatoe kilichopo ndani. Naomba Jehova kibali hiki, naweka tena moto katika kinywa hiki, moto huu uingie ndani ya majini haya ya kiume na ya kike. Nachukua maamuzi haya kwa mamlaka ya Bwana kukata kichwa cha mtu anayewamiliki, haijalishi ni upande wa mama, bibi, nakata kichwa chako kwa kuwa hutaki kujieleza. Ardhi ya nyumba hii meza mtu huyo aliye ndani ya binti huyu anayempa mateso, meze katika jina la Yesu. Right side gide meno shidisa. Nafumba macho haya hayatakayaone tena milele. Huko uliko, roho hii inaituma kwako ikuangushe na ardhi ikufukie. Watu watakuja kumalizia kazi yao, lakini inakuzika kama vile Bwana alimwambia Sauli, hautakuwa mfalme kwangu tena, na wewe hutakuwa mwanadamu tena katika nchi hii kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Funguka toka katikati yao, toka huko uliko, rudi. Huyu anaitwa nani? Njoo mwite. Amka, weka kwanza mkono wako hapa. Yeye ni wa kiume. Toweka ndani ya tumbo hili, toweka, toweka, achia moto huu na uachilia. Aya, amka. Mkungute. Shetani hana adabu, hakujua wewe ni mrembo au sio mrembo. Bwana asifiwe. Amena, amena. Ngoja madamu mguse tena, mwambie tena. Toka, toka ndani ya miguu yake kwa pete mlizomvisha. Achia vidole hivyo. Toka ndani ya miguu yake, toka ndani ya miguu yake. Na achilia moto ndani ya miguu hiyo. Moto, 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 panda ndani ya mwili huu katika jina la Yesu. Toka maeneo yote ya mwili katika jina la Yesu. Toka ndani yake, toka.
Moja unayevuruga mwili huu, toka jina la Yesu, kwa mamlaka ya Bwana, kwa uweza Bwana, napenyeza moto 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 katika jina la Yesu. Mwache hapo. Ni washauri wasichana ambao hawajaolewa, unapokuwa unaona mume wa mtu anakutongoza, usifikiri kwamba ni raha, ni shida, kwa sababu yule mke wa yule mtu chochote atakachokifanya kwako kitakupata. Kila maroho yaliyotengenezwa katika pete kwenye miguu hii na vikuku, toka, pitia njia hiyo hiyo, toka, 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 pitia njia hiyo hiyo, toka. Achia, mwamshe huyu, mwamshe, simamishe katika jina la Yesu. Naachilia nguvu hii inayofungua wanadamu kutoka katika vifungo. Mnyororo huo uliofunga miguu hiyo, katika mara moja, katika mnyororo huu uliounganishwa katika vikuku na ukata kwa mamlaka ya Bwana. Naona vitu mnavyovivaa, mwambie atembee, muone atatembea. Funguka kwa jina la Yesu, toka katika vifungo, toka katika minyororo yao, toka katika maagano yao, toka katika pingu zao, toka katika kila shanga juu ya mwili huu. Machoka yateketee kwa jina la Yesu. Kila joka, kila joka, kila joka liteketee, kila ilizi iteketee, kila tunguli, kila agano, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Pokea nguvu hii ikufungue, na roho ya kiume haitokaa tena ndani yako, na ikata kichwa kwa mamlaka ya Bwana, kwa uweza Bwana, kwa utukufu wa Bwana. Jini maaba, kichwa chako halali yangu na kikata, ili usiwe tena jini ndani ya mwili huu. Anguka hivyo hivyo na kishikilia kichwa hiki, toka ndani ya mwili huu, toka, toka kiwiliwili, toka, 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 toka eneo lolote uliloshikilia pale mnapojificha, toka! Moto kukute hapo hapo, moto, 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 toka! Toka ndani yake, kiwiliwili kitoke ndani yake, katika jina la Yesu. Jini gani wewe? Zungumza, fungua macho, angalia mbele. Naweka nuru ndani ya macho haya. Fungua macho, niangalie. Fungua macho, fungua macho, fungua macho, fumbua macho. Naongeza nuru ndani ya macho haya, nuru ile ile inayofungua vipofu macho, na haya yafunguliwe. Fungua macho, niangalie. Bwana Yesu asifiwe. Amen, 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 amen. Kichwa chako ni halali yetu, haijalishi utakuwa bibi. Roho ya bibi huyu, roho ya bibi huyu, roho ya bibi huyu uliyetaka jina lako litumike juu ya mtu huyu, muda wako umefika. Mlete, mlete, mlete. Kichwa chako ni halali yetu. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiwakata wachawi wa kale enzi hizo za Mfalme Suleiman. Ndiyo maana na wewe ninakukata kutoka huko. Leo ni mwisho ndani ya maisha ya mjukuu huyo, hutokaa tena uwe ndani yake. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho.
Chako halali yangu, kwisha kazi yako. Aya, mwache hapo sasa, huyo mwisho wake hapo. Ulikuwa unajisikiaje? Simama.
Nilikuwa nasikia maumivu chini ya kitovu.
Sasa hivi?
Sisikii maumivu.
Ulikuja bado yapo? Ulipokuja ilikuwepo?
Hata nimekuwa kwenye gari nimwambia dada kwamba naumwa sana hapa chini ya kitovu.
Na sasa hivi?
Sisikii maumivu.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.